Mtazamaji wa Wajina TV, karibu sana wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram na kule YouTube, hasa pia wale wa TikTok, tunaendelea kusema sharp sana kwenu. Leo ni siku nyingine, siku ambayo tuko ndani ya ofisi ya Wajina TV tukizungumza mambo mengi sana. Hususan leo tuna kipindi cha harusi zetu ama ndoa zetu. Kipindi hiki kinakuwa kikizungumzia namna ambavyo watu wamekuwa wakiishi kwenye ndoa, lakini namna ambavyo watu wamekuwa wakiandaa, hasa tukizungumza pia na watu mashuhuri ambao wamekuwa wakisimamia sherehe hizi. Na siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu hapa. Kabla sijamtambulisha kwako, kwanza niendelee kuwashukuru wadhamini wetu. Hapa nazungumzia Bwami Dubai Hotel kwa kuendelea kutusupport na mpaka sasa hivi tuko hapa ni kwa sababu yenu. Shout out sana. Na ninyi ambao mngependa kutumia hoteli, hoteli inapatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ni hoteli moja kubwa sana, watu wengi wamekuwa wakiitumia. Lakini pia niwashukuru Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ni shule ambayo kimsingi huwezi kujutia kile ambacho utakuwa umekilipia kama sehemu ya ada ya mtoto wako. Kipindi ni harusi zetu. Karibu sana.
Asante sana Mr. Wajina TV.
Okay, unaitwa nani?
Ya, kwa majina yangu naitwa MC Chambala.
Okay, MC Chambala.
Yes.
Kwa nini wewe ni MC Chambala?
Master of Ceremony ni kiongozi mkuu mashuhuri wa shughuli ya harusi na vingine vingi.
Okay.
Yeah.
Issue za MCs kwa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma zilikuwa zimelala sana, lakini baada ya uwepo wako tumeona mambo yamechangamka sana. Tulikuwa tunapata MCs kutoka nje ya mkoa, sasa hivi watu hawaendi, kila mtu amekuwa na target ya kufanya na MC Chambala. Kwa nini?
Unapozungumzia habari ya MC Chambala, kwanza ni ubora na ukisasa wa kazi.
Okay.
Ya, kwa hiyo pia ni changamoto ambayo imefanya watu wasiende sehemu nyingine, kwa sababu vile vitu ambavyo walikuwa wanaviona kule sasa wanavipata kwa MC Chambala.
Sawa.
Ndio tofauti ilipokuja.
Okay.
Yeah.
Tunafanya kazi na tunalipwa. OMC ni kazi na tumeona ma MCs wakubwa wamefanikiwa sana kupitia kazi yako.
Yeah. Yeah.
Tunamlipa Chambala bei ndogo Kasulu, tunamlipa bei kubwa tukimtoa nje ya Kasulu.
Hiyo ni changamoto pia, lakini unapokuta tamaduni sehemu husika inabidi uziishi hizo tamaduni, lakini kuna namna ya kuibadilisha hizo tamaduni. Yeah.
Okay. Tulikuwa tuna sherehe juzi kati, I think ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4, tulikuwa tuna sherehe ya nani alikuwa anaitwa?
Kwa naitwa Peter pamoja na Rachel.
Yes, nakumbuka Wajina Video Production pia walikuwepo pale Makere.
Yeah.
Sherehe ile uliionaje namna walivyoweza kuipangilia?
Of course kwanza kamati ni wapongeze sherehe ile, kama ulivyoona mwenyewe binafsi kamati walijipanga kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Na ni sherehe ambayo imenifundisha kwa habari ya kujitoa. Yaani ukiamua kuwa mwanakamati sasa jitoe kwa ajili ya kufanikisha jambo la huyu aliyekuamini. Kwa sababu mapokeo yao niliyapenda of course. Yaani nilikumbushwa kwanza tarehe husika, lakini pia nikatumia usafiri wa kufika eneo husika.
Okay.
Yeah, of course walikuwa wamejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha jambo lao linaenda vizuri.
Mwisho wa siku walikulipa mpunga mzuri.
Yeah, of course walinilipa mpunga mzuri. Nisiwe muongo, yeah.
Ulienjoy nini? Ulienjoy story ya maharusi au ulienjoy kitu gani pale? Maana niliona maharusi walikuwa bibi harusi wa Shinyanga, bwana harusi Mwanza na nini. Ulienjoy kitu gani pale?
Of course kwanza huwa ninapenda maharusi ambao wamechangamka.
Okay.
Wamejiandaa au wanaoana kwa wakati sahihi. Kwa of course kwanza mapokeo yao maharusi wenyewe licha ya kamati. Ni watu ambao nilizungumza nao vizuri, walikuwa na story ambayo mimi niliipenda. Ndio maana ile sherehe nilifanya nikiwa niko comfortable kabisa. Yaani dokta akasoma miaka zaidi ya 3, alafu anakuja kumuoa mtu ambaye alimpaga kazi.
Okay.
Sisi tunaelewana.
Yeah, alienda ku print, eh?
Alienda ku print stationery, alipewa kazi na yule alimpa kazi na kuja kumuoa.
Okay, yes.
Of course ni kitu ambacho nilipenda sana.
Yeah.
Ndio maana nilifanya kwa uzuri zaidi, kwa upana zaidi. Yeah.
Tumekuwa na harusi nyingi zimekuwa zikifanyika hapa na ndoa.
Yes.
Yeah, watu wamekuwa wakitumia ukumbi wa Dubai Plaza kwa nafasi kubwa.
Yeah.
Na kumbi zingine ambazo zinapatikana wilayani Kasulu.
Ndio.
Wewe kama MC pia ni mdau na watu wa video production, watu wa keki na watu wengine.
Yeah.
Mmekuwa mkipata kazi kupitia sherehe.
Yes.
Ni lazima MC achangie kamati ili apate kazi?
Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba utamaduni ni kitu ambacho tunakifuata lakini tunakibadilisha. Sio lazima MC achangie ndo apate kazi.
Okay.
Ila usa mimi waga naangaliaga hususan kwamba wanaangalia upendo uliopo kati ya MC pamoja na kamati husika. Kwamba bwana harusi by the way ni rafiki wa MC. Kwa hiyo ni lazima MC amsupport rafiki yake. Lakini pia familia labda ni marafiki wa MC, kwa MC wanampa mwaliko wa kadi kwa sababu yupo eneo husika.
Okay.
Lakini sio lazima MC kuchangia.
Okay.
Ni upendo tu wa wanakamati.
So anachangia kwa sababu next time anaweza tu akachangiwa, lakini sio lisiwe sharti la yeye kupata kazi.
Yes. Yeah, sio sharti kupata kazi eti mpaka uchangie. No. Ni kuchangia ni upendo kwamba ipo siku na mimi nitapata jambo langu.
Okay.
Kwa hiyo inabidi na wao pia wanisupport kwa kunichangia.
Okay, kibongo bongo tumewaona ma MCs wakubwa, MC Garabi, MC Katokisha, MC Sena, tumeona wanalipwa milioni 5, milioni 4, simu zikiita mpunga umeingia.
Yes. Yes. Yeah.
Chambala amewahi kulipwa pesa nyingi kiasi gani? Shingapi kwa mara ya kwanza?
Pesa niliyolipwa kwa Kasulu au na nje ya Kasulu?
Yeah, na nje ya Kasulu.
Pesa kubwa niliyowahi kulipwa ni shilingi milioni 1 ya kazi.
Okay. Ulikuwa wapi hapo?
Hapo nilikuwa niko Mwanza.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Ila kwa Kasulu pesa kubwa ilikuwa ni 500,000 kama sijasahau.
Sherehe ya nani hiyo?
Ilikuwa ni ya sherehe ya kwa namuita nani? Baraka Mdodo.
Okay, Baraka Mdodo.
Baraka Mdodo. Yeah.
Okay.
Nakumbuka hiyo kazi nimefanya nikiwa niko na Brother K wa Futuhi, eh?
Yes, good.
Yes, ndio kazi kubwa Kasulu.
Nakumbuka siku hiyo Brother K mkawa mnataka kuvua makoti na nini, watu wakasema ma MC wanataka kuvua nguo. Nikasema sasa MC Chambala anataka kuvua nguo.
Of course ile kazi ilienda sana viral kwa sababu tuliandaa vizuri.
Mliwashtua watu kwa sababu nilitaka kuvua nguo.
Ni tension za mwenzangu, rafiki yangu Brother K yule.
Okay.
Mwenzangu yule tajiri.
Yeah.
Yes.
Tunaona kwamba kweli ulilipwa pesa nyingi kwa wilaya ya Kasulu.
Yeah.
Kipi kifanyike? Tumeona viongozi wengi ambao wamekuwa wakisimamia sherehe.
Yeah.
Hapa katikati tuna sherehe ya Mbwila, tuna sherehe ya Zaituni Biogela, tuna sherehe ya Mwalimu Selina, tuna sherehe nyingi sana.
Yeah.
Na ni sherehe nzito of course.
Yeah.
Tuna sherehe ya Charukula, eh?
Yes.
Hebu niambie ni kitu gani kifanyike ili kuboresha ama kumfanya MC Chambala na ma MC wengine waweze kufanya kazi?
Ya, kitu cha kwanza ni kama ushauri lakini ni kuomba kwamba MC inatakiwa nijiandae, niipange shughuli yao ikae vizuri.
Okay.
Let's say tuchukulie kwa mfano sherehe ya Mbwila ya inayofanyika tarehe 25, tarehe 26 mwezi wa 5.
Okay. Oh yes, tarehe 25, tarehe 26.
Yeah, of course alikuja tukaongea naye ofisini, tukapangana, nikamwambia sherehe yako iwe nzuri, weka pesa tuiandae shughuli yako.
Good. Okay.
Of course ni sherehe ambayo ina mtonyo.
Okay.
Yeah, kwa of course na waomba au tunatoa ushauri kwa kamati ambazo zipo.
Yeah.
Yeah, of course tufikirie pia na hosti wa shughuli yenu kwamba mnapomlipa vizuri mnapata kitu kizuri na cha kisasa zaidi. MC ni muonekano.
Okay.
Ni lazima nivae nguo nzuri, nguo ya gharama ili kuanza kuipamba shughuli husika.
Yeah. Okay.
Huwezi ukavaa nguo ya kawaida na huko huko kwenye sherehe kubwa na hao uliwataja ni mafamous wa Kasulu.
Siku moja nilikuwa kwenye shughuli wakasema tuna MC wa familia.
Yeah.
Ilikuwaje?
Of course MC wa familia, yeah, wapo wengi na mimi nisha kunitokea, nimeenda nikasema tuna MC wa familia anafanya bure. Nikasema huyo wa bure mpeni afanye kazi.
Okay.
Ila MC Chambala kiukweli siwezi kufanya kazi yako bure, nisikudanganye. Kwa sababu ninahitaji maandalizi ya kuandaa kazi ili iwe bora. Maandalizi hayo lazima nitavaa vizuri, nitaonekana vizuri. Nini? Kuna picha zitapigwa, zitaenda viral.
Yes. Okay.
Ah, MC Chambala ambaye alikuwa kwenye shughuli yetu ndo kavaa vile? No. Kwa hiyo lazima niweke maandalizi kwa ajili ya kusababisha sherehe yako iwe bora.
Wewe ni mwanandoa?
Yeah, nimeshaoa.
Una miaka mingapi kwenye ndoa?
Mpaka sasa na miaka 5 kwenye ndoa.
Na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Okay.
Yeah.
Kuna harusi zile wanafanya ujanani, kuna zile wanafanya kukamilisha.
Yes.
Unazitofautisha namna ya kuzisherehesha?
No, tofauti haupo mkubwa sana. Ila naweza nikasema tofauti uliopo, hawa ni vijana, hawa ni watu wazima.
Okay.
Kwa hiyo kuna namna ya kwenda na vijana na namna ya kwenda na watu wazima.
Okay. Kuna ngoma zao.
Ya, kuna ngoma zao, Remi, nini hivyo, rangi ya chungwa.
Kuna burudani zao.
Lakini huku ni vibe.
Okay.
Kwa misomisondo umepigaje hapo?
Aha. Hapo sasa umekutana na vijana.
Vitu kama hivyo. Vijana hao.
Okay. Na tunafanya ndoa za madhehebu mengi sana.
Yeah.
Uko link up sana na makanisa yote?
Hapana, MC Chambala ni wetu sote. Islamic inafanya, Roma nafanya pia, Assemblies nafanya, Anglican nafanya. Of course hata kama hausali ila una shughuli yako, nakuja kufanya kazi.
Okay. Sawa. Na hata kama ni msibani unakuja unafanya kazi.
Yeah. Yeah, msibani nafanya kazi. Na nishafanya sana.
Okay, ma MC watatu ambao unawakubali na unatamani kuwa kama wao.
Wishi Garabi.
Okay, why Garabi?
Na ni mtu ambaye ana upendo, pia ana ushauri, pia hapendi kumkatisha mtu tamaa.
Una namba yake?
Yeah, of course na namba yake na tunawasiliana vizuri.
Ni kitu gani amewahi kukwambia kwenye maisha yako ya UMC?
Yeah, aliniambia kwamba kaza, usiangalie mazingira ya wewe kutoka. Sio mpaka uje mjini Dar es Salaam ndio utatoka kuwa MC bora.
Ulishawahi kukutana naye?
Yeah, of course sijawahi kukutana naye, lakini na wish kwa sababu Kasulu nakuja kufanya naye kazi soon.
Bracket.
Bracket. Nitatoa tarehe ambayo nitafanya naye kazi.
Okay.
Lakini ni mwaka huu huu 2024.
Yeah.
Yeah, na ni miezi ya mbele hapa.
Okay.
Ila tuwe kwenye mabano.
Okay, fresh. MC wa pili.
MC wa pili ambaye namfuatilia na wish natamani kuwa kama yeye, MC Sena.
Okay, why Sena?
Ni rafiki. Ni MC ambaye ni rafiki. Ya, ni mtu ambaye yuko amenyoka sana.
Okay.
Ikiacha ikifanya.
MC wa mwisho, MC wa tatu.
Nampenda MC mmoja ana muonekano kama wangu, MC Katokisha.
Okay.
Ya, nampenda kwa sababu ya vibe, na mimi mwenyewe MC Chambala nikija kwenye shughuli yako ni vibe mwanzo mwisho. Ni mtu ambaye ana vibe, creative sana.
Yeah.
Ana vitu tofauti tofauti, idea tofauti tofauti ndo anazo.
Ulishawahi kupangua ratiba ya harusi? Ukiingia ukumbini ukuta amekuandalia ratiba au unaandaa wewe?
Yeah, of course huwa napangua, niseme ukweli. Huwa napangua ratiba kama nikikuta haiko vizuri.
Okay. Ulishawahi kufanya kazi ukakopwa ama hukulipwa kabisa?
No. Sijawahi kufanya hivyo kwa sababu ili nije kwenye shughuli yako lazima wewe umeshaingiza hela kwenye akaunti yangu. Siwezi kufanya kazi kabla sijalipwa.
Tunataka kufanya kazi na MC Chambala. Tunaanzia wapi?
MC Chambala anapatikana Kasulu, ndipo ofisi zetu zilipo, jirani na mkabara na CRDB Bank, barabara kubwa kuelekea Kigoma.
Okay.
Pembeni hapa utakutana na ofisi yangu imeandikwa MC Chambala, kuna bango ya picha yangu pia.
Okay.
Yeah.
Win-win situation. Tunataka kuwini kufanya kazi na Chambala. Kitu gani tukifanya ili tumpate on time kwenye tarehe yetu?
Ni kufanya booking mapema. Ndio itakusababisha kufanya kazi na mimi, kwa sababu kazi ni nyingi na MC Chambala ni pendwa. Kwa hiyo inatakiwa wewe ufanye booking mapema ili kunipata kwenye tarehe yako.
Kabla ya MC Chambala walikuwepo ma MC wengine.
Yes.
Na tunakuona pia ni MC ambaye unaenda mbali zaidi na unamtazama kuwa MC mkubwa.
Yeah.
Unawaambia nini upcoming MC?
Kitu cha kwanza na washauri vijana, kazi ya MC inalipa sana, inabadilisha maisha. Lakini tusiingie kwenye kazi lengo la kufanikiwa zaidi.
Okay.
Kitu cha kwanza, ipende kazi.
Yeah.
Ifanyie juhudi kazi.
Yeah.
Jitengenezee mipaka ya kazi.
Okay.
Epuka tamaa, epuka lugha ambazo hazifai, kuwa na hekima, busara, utii na upendo pia. Itakufanya uwe MC bora na uende mbali zaidi. Kwa ushauri wangu kwa vijana, waje kwenye soko.
Waje kwenye soko.
Na wasikate tamaa.
Okay.
Kazi inalipa.
Tuko nje ya muda. Una kitu cha kuzungumza cha mwisho?
Yes, MC Chambala anapatikana kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, TikTok, mtandao wa X pia kutumia jina la MC Chambala, lakini pia kwa nambari za simu 0627 01 1664, kwa Voda ni 0752 86 48 37. Ukipiga namba hiyo unanipata MC Chambala.
Big up sana mwanangu. Asante kwa time yako.
Asante sana.
Bana, jina langu mimi naitwa Wajina, napatikana Instagram hivyo, lakini pia YouTube unatumia Wajina TV. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Kazi zetu ni kuhakikisha kwamba wewe una enjoy hasa pale ambapo unatusikiliza. Lakini pia tunawakaribisha wale maharusi watarajiwa ambao wangependa kuzungumza kupitia Wajina TV. Tunakaribisha pia ofisini kwetu. Tunaendelea kuwashukuru Bwami Dubai Hotel kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa hewani na mpaka sasa tunajivunia wao, bila kusahau Wisdom Junior School, shule nzuri inayopatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma, pale jirani na uwanja wa ndege, barabara kwenda Kabanga, mkono wa kushoto utaiona shule ambayo itatimiza ndoto za mtoto wako na kamwe hautokaa ujutie kile ambacho ulilipia. Tuko na watu wengi sana ambao wamekuwa wakitusupport huku na kule. Tunaye Dupa, tunaye Tunaye Beche, tunao Kilima Digital Printing. Tunaendelea kusema asanteni sana. Niko na Pianga Dawa nyuma ya kamera, lakini pia niko na Dupa. Tuko hapa, kipindi ni Harusi Zetu. Tukutane wakati mwingine tutakapozungumza na mgeni mwingine.